Kwenye uwanjani wakati tunamaliza wale gwaride ndani ya uwanja.
Gwaride ndani ya uwanja. Sasa hii bunduki ni kwa ajili ya nini hasa?
Hii bunduki, si unajua bunduki kazi yake?
Ndio.
Kazi yake unajua bunduki? Kazi yake kuua.
Bunduki kazi yake ni ipi? Ndio.
Na mimi nimekuja kuua.
Ndio.
Umeona, sikuja kufanya mchezo leo hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, nimekuja kuua.
Nani huyo mlengwa?
Umeona? Ah, kuna mchezaji mmoja umetuteka timu kadogo dogo tukisije kametoka wapi yako. Leo ndio kuja ukamaliza leo.
Goli ngapi leo unaenda kuimaliza kabisa?
Leo risasi nazotoa risasi 4 tu. Yaani ni 4 tu.
Zinatosha. Na zipo kwenye mkanda hapo.
Baba usioni hapa au nikuonyeshe kama ngoma inavyomwaga hapa.
Bwana ngoma inamwaga kweli risasi bwana.
Auoni? Au nikuonyeshe?
Sio masiara. Tupe.
Unaona hiyo?
Bwana asije akazua maafa hapa.
Hiyo yani hiyo nimekuonyesha mfano tu. Hiyo nimekuonyesha mfano.
Ndio.
Nikiwepo uwanjani kule lazima niwamalize.
Ndio.
Lazima niwamalize kwa siku ya leo.
Na leo hii kunako dimba la Benjamin Mkapa tunaenda kushuhudia makamanda wa kweli Moses Phiri pamoja na wenzio wanaunda kikosi cha Simba Sports Club akiwamo Triple C Clatous Chota Chama. Una lipi la kuwaeleza wanajeshi hao wa zamu?
Ah, baba, mimi kwangu ni furaha kwanza.
Ndio.
Kikosi changu nilicho nacho leo, mimi naona yani risasi nyingi zitawatandika hao.
Ndio. Ndio.
Kwanza hata unazosema tu zenyewe ndogo.
Ndio.
Chama kwanza wachezaji kwanza siwezi kumtaja hata mmoja kwa sababu wachezaji pale wanajulikana katika kikosi cha Simba, sio wakutaja.
Ndio.
Vipo vitu pale mwangu hatari vinashuti kinoma.
Ndio.
Huyo anayemtaja sijui nani huyo akasome, huyo sijui anamtaja sijui watu gani hao waliopata maiti jana wakasome.
Ndio. Bwana anakwambia hao waliokota maiti jana wakasoma. Mimi nataka tumalize hapa na mzee wa kunyunyiza.
Chezea simu sio timu sahihi kwake. Sio timu sahihi kwake. Inatakiwa toke pale Yanga aje pale Simba. Atajirike.
Ndio sehemu sahihi.
Ndio sehemu sahihi ya Mayele kucheza mpira kaonekana mpaka duniani. Kwa sababu hapa ataishia karibu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba usajili hamjamaliza.
Ndio maana yake. Yanga kuonyesha jezi inayoandikwa hatujamaliza. Mayele ni saizi ya Simba.